Mheshimiwa Spika, Sayana Press imesajiliwa na TMDA na inapatikana kwenye vituo vya kutolea huduma za afya kwa wateja wanaohitaji. Mheshimiwa Naibu Spika, P2 ni njia ya dharura ya vidonge vya uzazi wa mpango ambayo hutumika kuzuia mimba kwa mwanamke aliyefanya tendo la kujamiana bila kinga, kwa mfano aliyebakwa au aliyetumia kondomu ikapasuka na anadhani anaweza pata mimba isiyotarajiwa. Wakati Sayana Press ni njia ya kuzuia kupata ujauzito kwa muda mrefu. Hivyo matumizi ya kuzuia mimba kwa Sayana Press na P2 ni tofauti. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Mtantara.
Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru kwa majibu yake. Mheshimiwa Naibu Spika, hili swala sasa hivi linatisha. Mabinti wanatumia hizo P2 kama unavyotumia Panadol. Yaani hakuna utaratibu, tutafika wakati mabinti hawa hawataweza kupata watoto. Je, serikali ina mpango gani wa kutoa elimu kwa hawa mabinti ili wajue matumizi haya ya P2? Tena pamoja na hiyo more energy nasikia. Swali langu la pili, kuna tatizo gani linalosababisha Sayana Press zisipatikane kwenye vituo vyote vya afya ili wanawake hasa wa vijijini wawe huru kuzitumia? Asante Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, moja, kwa kweli swali lake la kwanza halina kipingamizi, ni kama alivyosema kwamba matumizi ya ovyo kwa dawa hii ya P2 inaleta madhara mengi. Inasababisha masuala ya wakina mama kupata hedhi ambayo haina mpangilio na wakati mwingine hata kupata matatizo ya mifupa, kwa sababu ile density ya mifupa inasababisha mifupa inapoteza na ni nyingi, kwa hiyo unakuwa na mifupa laini. Kwa hiyo kwa kweli sisi wote kwa pamoja tushirikiane kuendelea kuhamasisha matumizi mazuri ya P2 yanayozingatia ushauri wa kitaalamu. Lakini swali lake la pili, kuna shida gani ya kwamba Sayana Press haiko kwenye vituo? Nikwambie tu Sayana Press, kuna Sayana Press na kuna Depo. Depo tofauti ni dawa za aina moja. Zote ni dawa za aina moja, lakini tofauti ni moja. Moja unachomwa kwenye misuli, lakini nyingine unaweza ukajichoma kwenye ngozi. Na wakati mwingine hii ambayo unayoisema Sayana Press ukiiruhusu ovyo ovyo ndio tunaingia kwenye matatizo sawa na ya P2. Ndio maana tumesema hii ambayo inapenda watu wanaweza hata wakatumia wenyewe kujidunga ina madhara mengi, pamoja na kupata maambukizi yasiyotarajiwa, lakini kukutana na madhara makubwa kuliko hata haya ya P2. Kwa hiyo tunasisitiza hiyo depo ambayo wataenda hospitalini na nesi anamchoma sindano kwa kufuata utaratibu wote ambao utalinda afya ya watu wetu.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.